Ebana, mambo vipi? Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ni trending na popping kabisa kwenye mitandao ya kijamii ni alert ambayo ameweza kutoa Harmonize. Watu wengi sana wanamotisha na wanatamani kuona kitu kutoka kwa Harmonize. Kikubwa zaidi ambacho tunakitamani kutoka kwa Harmonize ni video ya #MAN'DAKIWE remix ambako tayari kila kitu kimeisha, yani ameshamaliza project nzima. Ameandika haya mpaka katika Instagram page yake baada ya kupakia hiyo picha ambayo unazidi kuenjoy hapo katika screen yako. Akaandika "See you on Friday", akaweka kimoji cha tembo. E bana, alivyomaliza kuandika hii caption ameweza kupata likes 34,000, unaona 277, comment 1215, na mpaka sasa hivi bado comment zinaendelea, lakini pia amezidi kutiririka na amezungumza mambo mengi sana. Watu wengi wanajiuliza vipi, lakini tukumbuke tu ya kwamba vitu vingi ambavyo tunavifanya kwenye industry, sana sana tukianzia kwenye industry hii ya mziki ambayo ina mambo mengi muda mchache, tunajivunia na tunajionea jinsi ambavyo wasanii wanajitahidi kuhakikisha kabisa ya kwamba wanaufikisha mziki wetu sehemu ambayo inahitajika. E bana, #MAN'DAKIWE remix ni ngoma ambayo iko kwa mfumo wa amapiano na tunajua kuanzia solo, tukizungumzia masuala ya sound, tukizungumzia masuala ya beats kule ndani yake, unaona kabisa ni kwa namna gani ambavyo amejitahidi Harmonize, na kweli tunaweza tukampa hongera kwa sababu yes, ameitendea kazi ya mapiano. Ni tofauti sana na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, labda akija anaweza kavuruga akaharibu, lakini tumeona melody na vitu vingine kama hivyo ndani yake, so we gonna enjoy. Harmonize pia hakuishia hapo, ameweza kushare na sie pia moja kati ya vitu ambavyo anapenda kuvifanya sasa hivi, kama tunavyofahamu he's the single boy, unaona eh? Lakini yuko slow, lakini yuko sure, yani slow but sure, ana uhakika na kitu ambacho anakifanya. Anakuwa anafanya vitu vyake taratibu, lakini ana uhakika kabisa ya kwamba anapofanya vitu vyake taratibu, anaamini ya kwamba itamletea mafanikio kwa baadaye. Sasa watu wengi wanajiuliza, watu wanataka kitu kizuri, is right, na tumeona jinsi ambavyo mchuano unazidi kuwa mkubwa sasa hivi kwenye industry, lakini pia tumeona kwa namna ambavyo watu wengi wanatamani mziki mzuri na wanatamani basi tuone mziki wetu wa kibongobongo, yani the bongo flavor, ile flavor ya bongo inazidi kufanya vizuri. At the end of the day tuwe wapendekezwa katika international way, tunazungumzia kupewa tuzo mbalimbali, lakini pia tuonekane kwenye Billboard chart na chati zingine ambazo ziko top ki internationally. Tulikuwa tunazungumza na one day, kuna moja kati ya producer ambaye aliwahi kuzungumza, akazungumza kwa namna ambavyo wasanii wa kibongobongo wanaweza kujitahidi na kuweza kufikisha nyimbo zao zikawa zinazungumziwa zikawafikisha internationally. Ni hivi ambavyo wanakuwa wanajichanganya kwa namna ambavyo tunaona mziki, kama for example Wizkid, kuna mambo mengi ambayo yalimsababisha yeye akaweza kufika internationally na akaweza kufanya vizuri zaidi. Sasa vigezo ambavyo alivitumia Wizkid na vikaweza kumsaidia kuweza kufika internationally na kuweza kufanya vizuri ni kujichanganya na kuhakikisha kabisa kwamba muziki wake anaofanya unakuwa unaeleweka, yani kwamba akiupiga Nigeria, akiuleta East Africa, akiurudisha pia Afrika Kusini, akiupeleka Ulaya, akiupeleka Europe, yani kote kwenye mabara yote, basi mziki unakaa na unaeleweka ni kitu gani ambacho amekiimba na watu wanakielewa. Ndio mziki ambao unahitajika, hata kama ni flavor ya bongo, iwe ni flavor ya bongo, lakini ukiipeleka Europe ieleweke, ukiileta USA ieleweke, ukirudisha Afrika ieleweke, yaani ukipeleka kwenye kila mabara ieleweke. Unaona eh? Ndio kitu ambacho kitasaidia project ya flavor ya bongo iweze kufika na iweze kupata zile top chart, lakini pia iweze kupata na hizo Billboard chart, lakini pia iweze kuingia kwenye tuzo mbalimbali, for example tuzo za Grammy ambazo ziko international, ziko worldwide. Na kwa nini tunazungumza kwamba wasanii wa kibongobongo ni lazima wahakikishe kwamba ngoma wanazozifanya zinakuwa zinapendekezwa, lakini pia zinapigwa kwenye media mbalimbali in global wide? Tunazungumzia kwa namna ambavyo sasa hivi dunia imegeuka kijiji, haitatosha tu kuona kwenye mitandao ya kijamii nyimbo zao, YouTube, sijui Instagram, Facebook, Twitter, no, na kwenye digital platform mbalimbali, kwenye Apple Music na zile zingine nyingi ambazo tunazitumia, no. Lakini pia hii itasaidia zaidi kama tutaweza kuona kwamba wanafanya mziki kuanzia video, kuanzia jinsi ambavyo wameproduce vitu vingi, quality zile za video Zinakuwa international way. Hii itasaidia zaidi kuweza kufanya mziki basi kuweza kukua na kuweza kufika kwenye level ambayo sisi tunauhitaji. E bana, mambo yanakuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na tumeona ni kwa namna gani ambavyo watu wengi wanajitahidi kuanzia wasanii chipukizi, lakini pia na wasanii ambao tayari wako kwenye zile level ambazo tunajua kwamba huyu ni legend. For example Diamond, Alikiba wanajitahidi kukompea mziki ule ambao ulikuwepo na wanajichanganya, wanafanya mziki mzuri. So hii inapelekea zaidi kufanya kwamba tunakuwa tunapendekeza zaidi wasanii waendelee kujichanganya makolabo na vitu vingine, lakini pia kuchukua sound kutoka kwenye moja kati ya melody ambazo ni stahiki, melody ambazo zinaweza zikafanya msanii akawa judged kwa tofauti tofauti. By the way, watu wengi wanajiuliza kabisa ya kwamba hivi Harmonize ni kwa nini ameamua kubase kwenye mziki saundi za mapiano sana, kwa sababu alitolea #Sandakalawe, akatoka kwenye Sandakalawe, sasa hivi ameamua achukue MAN'DAKIWE remix ambako video official kabisa inatoka. Watu wakawa hawajaelewa ni kwa nini amefanya hivyo. Amefanya hivyo ili asiweze kuzima ule moto wala asiweze kulala. Ndivyo ambavyo ameweza kufanya, na ikiwa kama msanii chipukizi ambaye anakuja na ni star ambaye anaonekana, ambaye anapenda pia kuwabeba wasanii wenzake. Yani yeye huwa anasema hivi, anagawana umaskini wake pamoja na wenzake. Ndivyo ambavyo huwa anazungumza Konde Boy kama Konde Boy mjeshi, na anaelezea kabisa ya kwamba anachojitahidi anavyobeba wasanii wengine, anawabeba kwa sababu anatamani flavor ya bongo ifike mahali pake, na anatamani ahakikishe kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu akizidi kubariki basi anafika zile level ambazo si tunazihitaji, yani internationally. Na tumeona kwa namna ambavyo ana hizo show anazoenda kuzifanya, lakini pia kuchaguliwa pia kwenda kufanya ile show pia hii imeweza pia kumpa nafasi watu wengi wakaweza kupanua wigo na kuona kabisa ya kwamba Harmonize ana deserve hiki ambacho anakifanya kwa sasa hivi, lakini pia na hayo mashavu ambayo anayapata as the day goes. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwepo, ni moja kati ya miongoni mwa wale wengi ambao waliweza kupendekezwa kwenye hii show, lakini aliweza kuibuka nominated na kura zikawa nyingi, aliweza kuibuka basi Harmonize, na ndiye aliweza kupata fursa kutoka kwa watu mbalimbali akaweza kuchaguliwa. Mimi nimekusogezea huo ujumbe na nimekupa tu alert ya kwamba Harmonize yuko on the way na #MAN'DAKIWE remix ambako inatoka very soon, siku yoyote kuanzia hivi ambavyo naweza kukusogezea hii story, na amesema ya kwamba see you on Friday. By the way, today is Wednesday, so tunasubiri zetu one day tomorrow, alafu Ijumaa hatujui itakuwa saa ngapi, lakini kama kawaida si tunajua kabisa ya kwamba Harmonize anapenda sana kuachia projekti zake saa 4 o inaweza ikawa labda saa 3, saa 4, yani hapo saa 4 saa 5, achezi sana kufika afternoon. So ameamua to bless Ijumaa, tuanze weekend yetu na official video ya MAN'DAKIWE remix kama ilivyokuwa audio pia aliweza kuachia zake Ijumaa. Mimi ni Tatina wako Aniana, hakikisha unafanya kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification hii hapa inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi. Bye bye.